Kumekuwa na zogo sana mitaani kuhusiana na kukosekana kwa Shomari Kapombe kunako kikosi cha Taifa Stars, timu ya Tanzania, timu ya taifa Tanzania ambayo ilicheza na Sudan na kuweza kuchabangwa goli 1-0 kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam, na wakisubiri kwenda kufanya marejeano kunako dimba la ugenini dhidi ya Sudan ambako tayari wana pengo la kuweza kufungwa tena nyumbani. Lakini kukosekana kwa Shomari Kapombe sababu hasa ni nini? Watu baadhi kunako vijiwe mbalimbali Instagram na kwingine mitandao ya kijamii wamekuwa wakihoji huku na kule kukosekana kwa beki huyo mzuri kabisa ambaye ni kipenzi cha Watanzania, lakini pia wana Simba kutokana na uwezo wake mkubwa ambaye amekuwa akionyesha akiwa uwanjani. Majibu yametolewa na Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF ambaye ametoa ufafanuzi swala la mchezaji wa Simba Shomari Kapombe kuondolewa katika timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Akizungumza na Radio TKFM kutoka jijini Tanga, Karia amesema Kapombe aliondolewa baada ya kuomba ruksa ya kuwa hali yake si nzuri kiafya kutokana na majeraha yake hayakuwa yamepona vizuri. Kauli hiyo imekuja kufuatia sintofahamu juu ya mchezaji huyo, wengi kuhoji kwa nini hakujumuishwa ndani ya kikosi hicho licha ya kupata namba ndani ya club yake ya Simba Sports Club, tena namba ya kudumu, si namba tu. Wengi wakauliza, je, Shomari Kapombe imekuwaje kukosa namba katika klabu ya ama timu ya taifa Tanzania Taifa Stars? Lakini Shomari Kapombe ananukuliwa akisema hapa, rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania, kuhusiana na ufafanuzi wake aliotoa kuhusiana na hilo, amesema kwamba Shomari Kapombe alimwomba mwenyewe mwalimu, yani kocha wa timu ya taifa Tanzania, kuwa bado hajapona vizuri, akamwomba apumzike kucheza, na kweli kocha amemwacha mpaka awe fiti, na akija kuona tena baadaye anafaa atamwita. Hayo aliyasema rais wa shirikisho la soka nchini kwetu hapa Tanzania Football Federation, namzungumzia Karia, ambako huu ni ufafanuzi rasmi sasa kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa kunako kila kijiwe, kila kona ya mitandao. Kwa nini Shomari Kapombe haonekani licha ya kupata nafasi mbele ya la Profesa? Namzungumzia Uchebe Patrick Aussems kutokea nchini Ubelgiji, ambaye amekuwa na kikosi bora haswa msimu huu, lakini pia akiwa tayari ameshakwisha kunyakua tuzo ya kocha bora ya msimu wa mwezi, si wa msimu, wa mwezi Agasti, lakini pia akitarajia kuendelea kufanya vizuri haswa kunako michezo mbalimbali na michuano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbuke mchezo unaomfuata ama unaomkabili kwa sasa ni dhidi ya Kagera Sugar ambako unachezwa kule Kaitaba mjini ama jijini Bukoba, ambako utachezwa Septemba 26, ambako Kagera Sugar watakuwa nyumbani wakimkaribisha mnyama Simba Sports Club. Huenda ni mnyama tishaye kuliko wote mwituni. Je, ataweza kufurukuta mbele ya Kagera Sugar baada ya kuweza kufurukuta kunako michezo miwili mfululizo ikiwemo mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini mchezo uliofuata ukawa ni Mtibwa ndugu zao Kagera Sugar, lakini Kagera Sugar wakiwa na hatari kubwa zaidi wakiwa pa Simba tahadhari kuelekea kunako mchezo huo baada ya michezo msimu uliopita, msimu 2018 na 19 wakiwa wameshinda michezo hiyo miwili mfululizo, home and away wakiwa chabanga Simba Sports Club. Lakini pia kwa sasa tangu ligi kuu imeweza kuanza msimu 2019 2020 tayari wameshakwisha kushinda michezo yao mitatu mfululizo. Kwa hiyo wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa hawana pressure, lakini wakitambua kwamba wanacheza na klabu kubwa ambayo tayari imeshiriki michuano ya kimataifa na kutinga hadi hatua ya robo finali ya michuano hiyo. Lakini msimu huu ikiwa sio bahati yao, wakiondolewa mapema zaidi. Je, watafanikiwa Simba kufurukuta ama ni Kagera wataendelea kuutunza ubabe wao kwa ajili ya kuendelea kuwa kileleni? Kumbuka nafasi ya kwanza inashikiliwa na Kagera Sugar ambao tayari wameshinda michezo mitatu. Nafasi ya pili ni Namungo FC ambako na wenyewe pia wameshacheza michezo mitatu, lakini nafasi ya tatu inashikiliwa na Simba Sports Club wenye pointi 6 baada ya kucheza michezo miwili. Wanaelekea kunako mchezo wa tatu dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba, na tutashuhudia moja kati ya kabumbu safi kabisa litakalochezwa na timu zote hizi mbili, zote zikifahamiana vizuri. Simba wakiwa na hofu ya msimu uliopita baada ya kupigwa home and away na Kagera Sugar, na wanaenda kwenye mchezo huu wakiwa na tahadhari kubwa zaidi kuweza kuona ni kwa namna gani pia wanaendelea ku maintain kupata matokeo, lakini pia kuhakikisha wanachukua pointi tatu. Kila mmoja anahitaji pointi tatu. Nadhani nani atanyakua pointi tatu na nafasi ya kuachia maoni yako kuhusiana na hilo. Mimi nitapita nazo taarifa hizi zote mbalimbali, lakini pia kuunganisha na hii ya Shomari Kapombe, mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia mchezaji wa Simba Sports Club. Baadaye tena.